Thomas Melodies. Of course, usisahau kusubscribe, kulike na kushare BLOBO TV Online. So tuko pamoja ndugu zangu, mashabiki, family members, subscribe BLOBO TV. Asante sana.
Ebane, B1 tena nyumba nyingine tunasogea. Wa spy, tuingie ndani. Hodi.
Karibu, karibu sana bana, viti hivi tukae.
Hii ni familia nyingine tena ndani ya wiki ya kwanza nimeitembelea. Mimi mmoja kati ya watu wa Blobo Boy. Tumekuja hapa kutaka kuonana na nyinyi hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za saizi?
Ah, salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Basi tunamshukuru Mungu kuona bado tunapumua.
Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Birumba Mayembe.
Unaitwa Birumba Mayembe.
Ndiyo.
Birumba Mayembe ni mkazi wa B1.
Wa B1 11 kwa 9.
Mzee wangu huyu anaitwa nani?
Anaitwa Teresia Victorine.
Terezia. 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 Mbona hataki kuitika? Unaniogopa mimi rafiki yako?
Na huyu hapa ni mtu ambaye tunaona ana matatizo mengi. Yupo hapa anasikia, lakini kuzungumza anazungumza kwa shida sana. Ni mpaka yule mtu ambaye ameshaishi naye ndo atajua hapa amezungumzia kitu fulani. Kitu fulani.
Lakini sasa namna yani ya kutembea kwake hivi,
Kutembea anatembea, ila lazima unapaswa kutambua tu kama ana matatizo, kwa sababu huyu mguu hautupi kama jinsi anavyotupa mguu wa kulia. Kipindi alivyozaliwa huyu mkono ulikuwa hufanyi kazi kutokana na jinsi alivyojifunza, yani kipindi walipomzaa, kutokana na matatizo yaliyojitokeza ilibidi akokotwe na vyuma, ndo huyu mkono ukapata matatizo, ukaangukia moja kwa moja kwenye mguu.
Mamake yuko wapi?
Mamake naye anaumwa, ila ametoka kidogo, inawezekana kwa anafuatia matibabu hospitali tu pale.
I mean wewe ni babake.
Mimi ni babake.
Babake.
Ndiyo.
Ana changamoto gani anazipata huyu?
Changamoto? Sisi changamoto tunazikosa bwana. Changamoto zipo tu kutokana na mazingira ambayo tunazoziishi. Na hata elimu anapata, lakini hizi elimu tunazopata hazikizi kuhusu hawa watu. Ni tofauti na maeneo mengine. Lakini kwa sababu tunapambana nazo hivyo hivyo, tunazidi kumsukuma aende apate elimu, huenda kupitia kule kwenye anapoenda kunaweza tokea ule uzoefu wa kufanya nini, wa kuongea. Lakini ndio hivyo, tunazidi kujitahidi tu na kuzidi kuvumiliana nazo, ila changamoto ni nyingi.
Yani I wish kama huyu angepata shule ya watu wa aina kama yake, angekuwa na uwezo kidogo na yeye wa kuwa anatamka hata yale maneno.
Sasa hizo shule tunazo hapa. Ipo pale kwenye ile shule ya msingi juu ya institute iko hapa hivi. Kuna shule moja iko pale anasoma. Lakini japokuwa anasoma, tunaona tu mazingira ya mkambi, wanasoma kweli ya kikawaida tume. Ndio hivyo tumekuzidi kuvumilia.
Unatamani kama huyu angeenda kusoma wapi hivi? Kidogo ingekuwa kuna uafadhali wa wewe kuenjoy kama baba, kidogo nahisi kama ingekuwa faraja kwako.
Unajua faraja kujichagulia, sasa nikajichagulia. Hakuna mtu mwenyewe hataki kuwa na maisha mazuri. Kila mtu anataka kuwa na maisha mazuri. Hata mimi ninapomwona mwanangu hivi nina uchungu naye. Kwa sababu kuna hata wengine wako wanatoka wanaenda kwenye maeneo mengine wajikuta ndo fulani huyu. Ameshabadilika na mazingira anayoishi, unaona tu kweli huyu mtoto hata kama hautamrudisha kama jinsi alivyokuwa, lakini kwa ile mazingira unavyomuona unasema kabisa huyu mtu na anakuwa miongoni, anaonekana miongoni mwa watoto wengi.
Watoto wengine.
Lakini sasa mazingira ambayo tunayoishi, tazama tu jinsi alivyo, basi tutafanyaje? Hakuna jinsi kutokana na mazingira ambayo tunayoyaishi hapa. Utakuta Mwanafunzi anaenda shuleni, anapewa kakarne na kalamu moja, lakini kuja kuchunguza vile ambavyo anavyofundishwa, basi tutafanyaje? Ni kuenenda navyo hivyo hivyo tu. Lakini kuna maeneo mengine watu kama vile hao wana shule zao kabisa, unatizama unasema ndio, hata kama ni mtoto mwenyewe ana mapungufu fulani, lakini unapomtizama ile sehemu anapokwenda kupata elimu, mpaka unasema hata kama vinaweza vikachukua muda kwa yeye kuongea na mambo mengine, inaridhisha. Unaona? Lakini kutokana na mazingira tunayoishi tutafanyaje? Hautaforce. Unaona? Hautaforce ndugu yangu, inabidi upambane nayo hivyo hivyo.
Huyu bana, huyu Terezia anapitia wakati mgumu sana. Kwa kweli anapitia wakati mgumu sana. Mimi mwenyewe natamani hata kilio chako kifike kwa watu ambao watakaoona kabisa kama unafaa kusaidiwa. Laiti kama wewe ungekuwa una uwezo wa kulibeba peke yako, mimi sina imani kama huyu angekuwepo hapa saizi.
Asingekuwepo hapa.
Asingekuwepo. Mimi nikuombee tu mzee, uzidi kuwa mvumilivu, kwa sababu kilio chako tayari sasa hivi kipo kwa jamii. Tayari kipo kwa jamii na watu wanaona wewe kweli upo serious, unapitia wakati gani. Unajua?
Ndiyo.
Ila kuhusu shule, mavazi yake huyu anapata
Kuhusu shule, anaenda tu nayo mavazi ya kawaida tu.
ya kawaida, yako sawa.
Lakini yako tu sawa. Anaenda tu anavaa kwa sababu wao hawana sharti tu mpaka ende na uniform. Na hata zile nguo tu za kawaida tu anavaa anaenda. Kalamu ikiisha, kama ni daftari anakujaga papa daftari namnunulia, lakini hata najua hata kama ninunua sioni faida itakayotoka kule kulingana na yeye. Hata hapo tukisema tuzungumze bwana, ajaribu kuandika jina lake, sijui kama ataweza, sijui, tunaweza tukajaribu.
Au tujaribu. Tujaribu. Andika. Andika.
Andika, andika Terezia, andika jina lako hapo. Andika tena mpaka jina lako likamilike.
Andika mpaka likamilike jina lako.
Kama watoto wataishi huko wanaishi huko, kama watakwenda wanarudi, lakini mtoto atatoka pale angalau anakuwa na kaelimu fulani na hata kaujuzi fulani. Unaona, kenye kanaweza kakamsaidia kile kipindi mzazi anaweza kuwa na majukumu mengine.
Yaani huyu kama angepata shule kidogo kungekuwa kuna uafadhali hata yeye kuandika jina lake. Ana miaka mingapi yupo shule mpaka sasa?
Tokea alianza soma hapa, kusema miaka itakuwa ni kujisumbua tu bure, kwa sababu tokea ile shule ilifunguliwa pale alianza enda shule.
Ana umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa hivi huyu hapa ana miaka 16.
16. Msichana tayari.
Ndio.
Msichana tayari. Msichana tayari. Anakimbilia. Anakimbilia kabisa.
Naona kama ameshakuwa. Ila anaonekana tu mdogo kwa sababu ya tunaona watu wa matatizo ya hivi huwa hawakui, hawaonekani kwa kiurahisi.
Ameshakuwa.
Aseme yule ameshakuwa mtu mkuu, utamwona tu angali mdogo mdogo, lakini ukija kuhesabu miaka unamwona tayari ameshakuwa mtu mkubwa. Unaona?
Da.
Ndio changamoto tunazozipata hizo.
Bana, wanajamii, ndugu zangu, kilio cha wanyonge, kilio cha wanyonge mtaani, mimi nazidi kuwasisitiza, mnakiona. Jaribuni ifike wakati hili swala liwaguseni tu jamani. Huyu mzee analia, mtoto wake kama angepelekwa shule tungekuwa tuna uafadhali. Ana miaka, mimi sidhani kama itakuwa ni ameanza kusoma hati akiwa na miaka 10. Hapana. Huyu atakuwa hata ameanza kusoma akiwa na miaka 8.
Lakini sasa hivi ni miaka labda tuseme hata miaka 5 hajajua, hata ingekuwa ni miaka 3 hajajua kuandika jina lake. Ina maana anaenda shule tu kwa sababu mtoto anaenda shule, lakini kwamba anaenda shule kwa niaba ya kusoma, hamna, hakuna maendeleo yoyote. Ni sawasawa, ni kama tu anapoteza muda. Na katika hii dunia ya Mungu, ogopa kitu kupoteza muda tu. Muda ndio mali, muda ndio mali. Kama kuna mtu ambaye anaweza kutoa msaada kwa hili, tunaomba jamani atusaidie. Atusaidie sana, huyu mtoto aende shule, huyu mtoto asome. Basi asijue vyote, ajue hata kuandika jina lake, hawezi kuongea, awe mwepesi hata kuandika vitu vingi. Kwa sababu kuna watu ambao wanashindwa kuongea, lakini kwa kuwa ana uwezo mkubwa wa kuandika, ataandika tu. Hakuna ambaye alizaliwa anajua. Unaweza ukawa na matatizo na ukawezeshwa na ukaweza. Ndugu zangu, naombeni mumsaidie. Mimi naumia sana. Mzee, mimi nina kidogo sana ambacho nimekuja nacho mi kama mtu kutoka Blobo, lakini Blobo imenisimamisha mimi tu niwakilishe wao hapa. Ni kidogo chetu, lakini tuna imani tu tutazidi kutokea hapa na mtazidi tu kutuona kwa kile tutakachokuwa nacho, tutakuwa tunawapatia. Lakini kwa mengine kabisa zaidi ungetaja namba yako kwa yule ambaye anaona siwezi kupitia Blobo kuwasaidia watu, basi ngoja niwasaidie kupitia wao wenyewe, yani wakapokea kitu kutoka kwako. Ungetaja namba zako za simu ili ziwafikie watu.
074 5377074.
Rudia tena.
074 5377074.
Asante.
Hiyo namba hapo ikipigwa utaweza kuwasiliana naye na kuna
Mzee wangu, nashukuru sana bana, nisaidie hicho kitu kidogo.
sawa.
Mzee wangu, hichi ni kidogo sisi tulichonacho.
Ndio.
Hichi ni kwa sababu ya Terezia.
Ya Terezia, ndio.
Hichi kitu ni kwa sababu ya Terezia. Bana, Terezia,
Unaona zawadi zako hizo eh?
umepokea?
Nimekuletea.
Umepokea? Umefurahi? Umefurahi? Niambie basi kama umefurahi. Utatuambia nini mzee wangu?
Tunashukuru sana na tusiishie hapa, tuzidi kutembeleana, tutazidi kueleweshana mengi tu na mtazidi kuwa naona mengi kuhusu huyu mgonjwa wetu kutokana na hali yake jinsi ilivyo, mtakuwa mnaona tu, mnaona kinachoendelea.
Mimi naweza nikasema hivi kwanza, Mwenyezi Mungu ndiyo anayepanga kupata na kukosa. Lakini mimi na imani tu kwamba kilio chako wewe kimewafikia watu, na wewe ulikuwa hujui kama wataongezeka watu katika maisha yako kama sisi.
Ndio.
Lakini vile vile utegemee tu watu watazidi kuongezeka kwako, kwa sababu hakuna mtu mwenye roho ya imani akashindwa kutoa kile alichonacho kwa sababu ya mtu mwingine. Mwenye imani anafanya, aangalii nini ambacho anafanya, atasaidia tu. Mi kwa imani yangu naamini kupitia Mungu tu huyu shule ataenda.
Tutashukuru kwa sababu tunazidi kuona wengi tu wanakuja kutuona, wanatufariji nini, tunazungumza yale ambao tunaojisikia. Siku ziko nazidi kusonga, tunazidi kuvumilia
Da.
sababu tunazidi kuvumilia, tutavumilia tu mpaka mwisho wa safari tu.
Mzee wangu, mimi naweza nikasema tu kwa imani yako wewe zidi kupiga goti kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, sitachoka.
Uzidi kumuomba tu Mwenyezi Mungu, ndio ambaye Anamsikia mtu kama analia. Anamsikia mtu kama analia. Mi naomba sana, naomba sana uzidi kumlilia Mwenyezi Mungu. Sisi tutafanikiwa.
Halo. Sawa, tutachoka.
Ebane, ndugu mtazamaji, mi hapa hapa B1 natoka tena. Hii wanahitaji, oh, hii ni B1.
B1 cluster ya 11 plot ya 9.
B1. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo yani mi na imani tu, na imani nyie mtaupokea ujumbe wake na mtakimaliza. Mi sina mengi ya kusema, niwaage kwa kusema hivi, next week nipo tena njiani kumtafuta mmoja baada ya mwingine, nijue ili kuwafikishieni nyinyi mjue nini kinachoendelea. Na sio kwamba eti mnavyo sana, hapana, lakini tu kidogo utakachokuwa nacho inabidi ushirikiane na mwenzio umsaidie. Niseme asante, shout out kwake sana bro Spy.
BLOBO TV, kinara cha habari.